Mwaka 2017 msanii kutokea nchini Kenya Willy Paul alikuja na super mega hit single inaitwa I Do. Hii ni kazi ambayo alishirikiana na msanii mwanadada kutokea nchini Jamaica Alaine. Kama ujuavyo, Alaine si mara ya kwanza kumsikia akishirikiana na msanii kutokea nchini Kenya, kwani mara ya kwanza kushirikiana na msanii kutokea nchini Kenya ilikuwa ni Wyre kupitia single itwayo Nakupenda Pia. Mara baada ya kushirikiana na Willy Paul kupitia hii single ya I Do, ilikuwa ni moja kati ya hit ambayo kwa mwaka huu 2017 ilifanya vizuri sana kwa Kenya, na si kwa Kenya tu, kwani ilimfungulia milango msanii Willy Paul kuzingatiwa zaidi nje ya Kenya. Kwa mfano kwa hapa Tanzania ilikuwa ni moja kati ya kazi ambayo ilikuwa na mapokezi makubwa sana na kuanza kumfuatilia msanii Willy Paul ni nani kutokana na hii hit ambayo ilifanya vizuri sana kwenye media, mitaani, lakini pia kwenye masuala ya sherehe, masuala ya ndoa, ilikuwa ni kati ya kazi ambayo ilikuwa ikipendwa zaidi. Hiyo ilikuwa ni kwa mara ya kwanza wamekutana na chemistry ilikuwa ni tamu sana. Alafu kitu kikubwa zaidi kupitia hii kazi, hii ni kazi ambayo kila mmoja Willy Paul pamoja na Alaine alitaka kuonesha ufundi wake upande wa uandishi, lakini pia melody, na kitu kikubwa zaidi hakutaka kumsumbua shabiki wa mziki kutaka sio kucheza kufanyaje bea, unaweza ukakaa ukaisikiliza na ukaenjoy mbaya mbovu. Kama nilivyokuambia, I Do ilikuwa ni a super mega hit kwa Kenya na pia nje ya Kenya, na iliweza kumuongezea fan base sana msanii Willy Paul, na ukawa ni mwanzo kuendelea kufanya vizuri mpaka hii leo tunamfahamu Willy Paul ni nani kwenye industry ya muziki Kenya na nje ya Kenya pia, hasa kwa hapa Bongo. Kukuaminishia kwamba I Do ilikuwa ni kazi ambayo iliweza kufanya vizuri sana kwa mwaka 2017 to date on YouTube. Hii ndio kazi ambayo ni miongoni mwa kazi chache za msanii Willy Paul ambazo zina watazamaji wengi sana. Kazi hii ya I Do ina views milioni 24. Hawakuishia hapo. Mara baada ya kushirikiana mwaka 2017 kupitia hii hit ya I Do, mwaka 2019 wakaja na kazi nyingine itwayo Shadow Mado. Ilikuwa ni moja pia kazi ambayo iliweza kufanya vizuri sana, though umeweza kuswitch kidogo, ilikuwa ni kazi ya kuchezeka then unakula happy, tofauti na ile kazi ya I Do ambayo ilikuwa inakuhitaji kuisikiliza sana na kuenjoy good music. Shadow Mado ilikuwa ni moja kati ya kazi ambayo ilifanya vizuri, though haikuwa na penetration kubwa sana ama kukaa kwenye masikio ya wapenzi wa muziki kwa muda mrefu sana, ukizingatia na I Do ambayo walikutana wawili hawa, Alaine pamoja na Willy Paul. Story positive kutoka kwenye library ya kimuziki wa msanii Willy Paul ameona bado haijatosha kuacha kufanya kazi na Alaine mwanadada kutokea Jamaica, kwani wameleta kazi ya pamoja inaitwa Heartbreak. Hii ndio kazi mpya ambayo Willy Paul amekuja tena na mwanadada huyu, na kama ujuavyo, kama nilivyokuambia tangu mwanzo, wawili hawa tangu waanze kufanya kazi kwa pamoja imeonekana chemistry yao ni kubwa sana, na kile ambacho wanakifanya kwenye kila kazi ni kubwa. Hii inakuwa ni kazi yao ya tatu kushirikiana, ukiachana mwaka 2017 kupitia single ya I Do, mwaka 2019 kupitia Shadow Mado, na mwaka huu 2021 hii single ya Heartbreak. Yes I Do, producer hiyo hit mwaka 2017 alikuwa ni Teddy B, na mwaka huu 2021 kupitia hii kazi yao ya pamoja ya Heartbreak, producer ni huyo huyo pia Teddy B. Utofauti wa hizi kazi tatu ambazo Alaine pamoja na Willy Paul wameweza kushirikiana ni kuwa kazi hii ya tatu mwaka huu 2021 ambayo imeweza kutoka siku ya leo, video hajaonekana Alaine wala Willy Paul, yani hiyo ameweza kufanya utofauti kidogo. Hii ni video ambayo inaonyesha matendo zaidi, ni kazi ambayo inazungumzia masuala ya kifamilia, mapenzi, watu waliopo kwenye ndoa na watu ambao hawapo kwenye ndoa pia. Kitu ambacho watu wengi wameweza kudai ya kwamba huenda ilikuwa ni stunt kwa msanii Willy Paul kutengeneza tension kwa ajili ya mapokezi ya mashabiki wa muziki wake kupitia hii kazi mpya Heartbreak. Ni mara baada ya kazi hii kutoka siku ya leo mapema kabisa, na kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram akadai ya kuwa kazi hii hajaiachia yeye, bali kuna mtu ameweza kuihack akaunti yake ya YouTube na kuiachia kazi hii bila idhini yake. So akawa kama ana mind, anaonyesha kufurahishwa na hicho kitendo cha mtu ambaye hakumtaja wala kusema kwamba anamfahamu ama la. Kitendo alichokifanya hakikuwa poa, na akasema kwamba mida ya saa mbili na robo kazi hii ya TH Official N imekuwa kweli. Kazi hii kwa sasa inapatikana kwenye akaunti yake ya YouTube na imeweza kutoka video moja kati ya video ambayo ni kali sana upande wa quality, maudhui pia na kile ambacho kimeweza kutengeneza uhalisia kutokana na kile ambacho ameweza kukizungumzia wawili hawa, Alaine pamoja na Willy Paul mwenyewe. Unakuwa ni mfululizo wa msanii Willy Paul kuachia kazi back to back. Tumemzoea msanii huyu kuachia kazi kama hivi. Unakumbuka hivi majuzi tu aliachia kazi toka Mata ambayo alidai msanii Diamond Platnumz ameweza kuikopi beat ya kazi yake ambayo alikuwa na Nadia Mukami, and mara baada ya hapo akaja na kazi nyingine ambayo yupo na Size 8, kazi inaitwa Lenga, na msanii huyu hajataka kupoa. Sasa hivi amekuja na hii kazi inaitwa Heartbreak ambayo yupo na Alaine. It's your time now kuipata ile combo kati ya Alaine pamoja na Willy Paul kwenye kazi hii ya tatu ambayo wameweza kukutana kwa pamoja. Hii hapa ni SNS, Mini Gen Man.